Hata director jana hara hapa lakini ajivutivuti venye unajivutavuta nini mbana wewe? Hebu kaa vizuri, sijakwambia ulale. Ona huyu mwanamke. Kaa vizuri.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh, Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza. Ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles. Unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom. Don't worry, iko hapo.
Aha. Kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio tu.
Hello guys, this is Truektv. Kama kawaida tusema shukran. Mwanzo na hata mwisho tukimaliza. Leo si yuko fiti, kuna vile tu nimekuwa msick, lakini God is good. I'm feeling better at least. Nimefika nikapata vijana walikuwa wamechangamka kiasi and I appreciate for that. Niko na familia hapa kama kawaida yenye haielewani, sikizani kabisa, sijui ni nini. Kila siku wanakuwa na vitu tofauti tofauti ndani ya nyumba. Niko na Abdalla. Rada bro, uko fiti?
Niko fiti. Pole bro, nasikia umehara usiku yote. Pole sana kwa hilo.
Lazima useme.
Si ni kweli umekuwa ukihara usiku yote, nimesikia hivyo. Na nasema pole.
Tumekuja hapa story na
Ni nini mtu hatasema pole ama leo mnanipanga nini bana nyinyi?
Ni sawa.
Sasa hiyo ni story gani? Kwani tumeletwa na hiyo story hapa?
Ni sawa, ni sawa. Okay, ni ukweli, ni ukweli, nimekuwa.
Sasa ni lazima aseme mambo yako. Si tumekuja kusolve vitu zetu.
Sitaambia director J pole.
ilikuwa lazima aseme kwa kamera.
Unamwambia nini?
Ilikuwa lazima aseme kwa kamera una hara.
Okay, ni sawa, ni sawa. Ni labda hii ni kitu imemfurahisha sana. Ndugu yangu, kesho ni wewe, usijali. Kesho ni wewe.
Bro, sasa tena kukwambia pole tena nimefurahi bana.
Umecheka, umenichekelea. Hiyo naweka grudge.
Pole sana bana.
Anza, anza, anza.
Hey Tracy, kwani nini umejamu hivi? Nini kinakuboa kwani?
Sasa nasiuniulize maswali zenye mmetuitia hapa. Ni nini?
Exactly. Okay. Madam Sandra, shida iko wapi katikati yako na Abdalla?
Shida ni hii, hataki Abdalla. We tuondokee.
Hataki Abdalla? Oi.
Anafana tuondokee. Juu mimi nilienda kwangu, nasikia hajaenda kwake.
Haya, Sandra ongea.
Acha niongee, nikiongea utafanya? Sina kusaidia kujibu.
Haya, sawa. Mwacha jibu. Bwana Abdul, nini kiko na shida kati yenu wawili?
Director J. Nakumbuka ile siku fulani nilikuja hapa nikaambia hawa wanawake wawili warudi kwa nyumba. Niliongea na hasira na niliongea na upole. Kumaanisha hii kitu nilikuwa serious nayo. But then hiyo jioni naona Tracy tu ndo anachukua vitu zake anachomoka. Sandra nikadhani maybe ameenda shughuli zake moja mbili tatu, arudi kwa nyumba. Nikangoja, nikangoja usiku yote, mchana usiku mchana, hajai kuja kwa nyumba. Sasa mimi ningependa kujua ni nini inaendelea. Ama amepata mtu mwingine mwenye anaishi kwake mwenye anataka kutoka kwake.
Si useme.
Nyamaza, swali ni langu. Ningependa nijibiwe hivyo. Juu niliongea na hasira na nikaongea na upole, kumaanisha nilikuwa serious.
Okay. Sandra, unaweza jibu hiyo swali?
Sio swali gani ameniuliza? Mbona sikurudi?
Yeah, mbona hukurudi kwa nyumba?
Kwani ni a command tu leo nirudi na nirudi? Si lazima nijipange. Lazima ni maybe kama sikuwa nimefua lazima nitarudi kuna nguo chafu.
Ulikuwa unajipanga?
Lazima tu mtu ajipange.
Hiyo swali gani ananiuliza na huyu demu yake?
Kujipanga. So hizo nguo kwenye ulianika, kama ni nguo ulikuwa umefua hazijai kauka.
Hakunanga jua kwetu.
Hakunanga jua kwenu.
Hakuna jua pale naishi.
Hazijakauka almost leo ni like 3 days.
Bado.
Okay.
Zikika kwa watu nitakuja.
Okay. Sasa mimi ile kitu nataka kusema.
Unajua mimi nitarudi kwa hiyo keja.
Hey.
Nitarudi kwa hiyo keja na mimi utanitoa, hadi wewe utanitoa hapo mimi.
Ati unaniita wewe?
Tutarudi kwa hiyo keja.
Nitarudi na sitatoka.
Niko na right ya kukaa nje na kurudi siku nataka. Niko na hiyo right. So sinaambia utarudi kwa hiyo keja. Na huwezi rudi by the way. Hata ulikaa tuko by mistake.
Nitarudi. Nitarudi.
Sasa fanyaje bro? Mimi kuna nyumba nimenunua. Hii nyumba nimenunua. Na and I'm serious about this. And I am very, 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 very much serious about this. Hiyo nyumba nimenunua. I swear, nisiaiona mtu huko ndani. Unless umekaa chini ukafikiria. Juu siwezi ambia mtu akuje ananiambia nilifua nguo mpaka leo hazijakauka. Hiyo ni upuzi. Mwingine hezi niambie atarudi kwa hiyo nyumba na by force hata mimi sitamtoa, ni upuzi. Mumenioa, wacha ni wasafu. Nisiaiona mtu kwa nyumba nimenunua. Hii ni surprise.
Ni wao unawaambia bro.
Nisiaiona mtu wewe hata wanakuambia including you. Nyorosha watu wako venye
Si
Anyoroshe watu wake.
Sikiza.
Watu wake ni watu wako.
kama ni surprise alikuwa tupangie hivi kutumia ametununulia nyumba. Sasa ningetuambia kwa upole ametununulia.
Sikiza. Niwaambie kwa upole. Yaani hao wanawake wananionanga aje mimi ni mtu wa kuja.
Surprise mtu akujenge. Sema ni surprise.
Sandra ni surprise.
Asante.
Wacha kumshika hivyo.
Nilinunua. Wewe.
Unamshika aje? Kwani siko hapa?
Hebu acheni. Cheki, hebu acheni kubivu. Mnabivu kama watoto by the way. Mimi mnanibo.
Wananibo pia.
Muongee kaka kitu kenye
Sikiza. Nimesema huyu mwanamke umesikia vile ameniongelesha.
Unahitaji mwanamke.
Huyu mwanamke unasikia vile mpaka ananirukia, unacheki? Lakini nimesema nimenunua nyumba, mtu asikuje huko. Si ulikataa kujibu, si nimeuliza.
Lazima tutakaa. Tutakosa kukaa maje.
Tutakaa, tutakuja.
Director J.
Lazima tutakaa.
Tutakuja.
Wewe wacha kunifuata fuata wewe.
Wallahi nitawanyorosha.
Nifanye nini? Nisimame simame.
Director J, tafadhali nipatie ruhusa ninyorosha watu.
Mimi hata kitu inanishangaza ni moja. Tutakam. Okay.
Muta basi.
Story na boutique umemalizana nazo?
Watu sasa hatujamaliza, tutamalizana aje?
Mimi nilikwambia kuna kitu, hakuna share.
Hakuna kumalizana bila
Hiyo
Bro, sikiza bro.
documents. Hakuna kumalizana
tulishamalizana.
Si mbonge basi mjibonge kama watu
bila
Haya, sikiza sasa, sikiza sasa.
wana understand nini?
Nilikuwa nataka kukuprovia, si ati nimenunua nyumba, nilikuwa nataka kukuprovia hawa watu ni wako na utoto. Sikia, tutakam, tutakam. Tutakam wote, tutakam na wameenda hiyo tutakam.
Ni utoto wako hapo nini wewe?
Sikiza. Hawa watu si umeona wananitaka wote.
Ulitupenda hivyo, si ndio? Ulitupenda hivyo. Wewe sasa ndio umejua tuko na utoto.
Sikiza, suma. Sawa, si niliwapenda hivyo. Na sasa si nilikuwa nataka niprovia watu wako pale, hakuna nyumba nimenunua. Nilikuwa nataka niwaprovia hawa watu wananipenda na wataishi kunipenda. Bro, umeona? Tutakam. Alafu wanajua vizuri, wanaweza ishi vizuri.
Watakaa mbele. Yeah.
Ni ujinga tu. Like sikia, tuta inamaanisha nini? Si mtu angejitetea ningekam. Nilikuwa nataka kuwaprovia what is going on here.
Tunaweza sema na tumean. Mimi sikuwa na mia ati nitakam.
Sikiza, na nataka
Oh, so pale ukienda peke yako anakutexting kila mtu anataka kurudi.
Hebu sema sema na kutexting.
bro, hawanitextingi, lakini leo hii nikasema enyewe nyinyi wanawake sichukui any one of you watagonjeka wiki hawa. Ndio tufanye hivyo watu wasigonjeke hii wiki, umeona? Lakini nimetoa example. Nilikuwa nimewaingisha ati nimenunua nyumba, sijanunua nyumba. Lakini umeona wote. Huyu hata nguo sasa zimekauka tayari, anataka kuja.
Oh, na mimi sikumii.
Si nguo zishakauka. Si nguo zishakauka, amesahau. Huyu amesahau kuna nyumba alifaa kuenda, nisimtoe, ananifuata.
Sijui nimekuja hapa.
Sikiza, listen to me. Please. Wewe, sitaki majibu. Enda chukua nguo zako rudi kwa nyumba yako. Tracy, asante kwa kurudi kwa nyumba yako.
Nitarudi hapo juu hataki kurudi.
Anarudi leo. Kitu iko ni, please.
Amesema atafikiria siku yenye atarudi, hajasema anarudi leo. Ile siku yenye utafikiria kurudi ndo nitatoka kwa hiyo nyumba.
Ati unafikiria nini?
Si umesema hivyo?
Sasa bro.
Sijasema unafuta kwake. Okay, sawa.
Nafuata kwake aje. Sikiza.
Wewe inakuumia nini hadi akifuata kwangu?
Sikiza Tracy. Wewe leo jioni rudi kwako. Tracy, sikiza. Tumekuja hapa kuongelelea point yenye
Niko na mtu mimi kusaidia kubeba.
niliweka mbona sikuweka jina ya Tracy kwa hiyo nani?
Mbona mkuweka?
Kwa documents. Na because of that Tracy anaogopa tutaweza mruka, of which ni right. Alafu
Juu pia ni haki ya mtoto wangu.
Nani akuruke?
Wewe!
wewe huwezi
Wewe mbona
Juu uko na documents
ongea bila
umeandika?
zote.
wacha kunisukuma, si ongea upright.
Beba baba, unaweza kuja ukae hapa.
Nimekufunza vitu mingi.
Sijui wewe na unamsumbulia.
Umenifunza vitu mingi kama gani?
Kuwa upright, wacha kunirushia rushia mikono, mimi si rika yako. Tuendelee. Nimesema oi.
Unataka nikurushie nini?
Haki ya Mungu leo, walai Mungu moja, hii si joke. Nasikia kupiga mtu kofi. Walai nayo hii si joke.
Wewe usilete mtu wangu juu.
Sikiza. Wewe rudi leo kwa nyumba. Alafu nimesema the reason why umetuita hapa leo, wacha hata nikuongelelea on behalf juu najua pia wewe tumbo uko hapo umejikaza ni kumia unaumia. The reason why tumekuja hapa ni ati niliweka jina Sandra kwa documents but sikuweka
Ya Tracy.
Ya Tracy.
ya Tracy.
Wacha kuniita wewe.
Before anything else, nyamazeni, before anything else, I'm very sorry. I'm very sorry for not putting your name there. Sawa? Na pia nina understand na sitete.
Sasa sorry itanisaidia aje surely?
Sikize.
Itanisaidia aje?
Sikiza. I'm sorry. Upendo nisamee, upendo usinisamee ni sawa. Bora mimi nataka kusafisha jina.
Yeah.
Sikiza. Ninajua wenyewe ni haki. Yenyewe kama ulitoa do na siku kuweka hapo ni haki asikie hivyo na ni haki aogo.
Kabla uendelee kidogo, acha nikukate.
Acha nikwambie.
Acha nikukate.
Nikate.
Huyu alisema atakuja next, atakuja na hizo documents to prove.
Na sasa yeye angekuja na hizo documents.
Nilisema documents ziko Mogonda, ni nini uelewi? Ziko Moshadha, ziko Ushago.
Kwa nini ziko ushago zinafanya? Yaani tangu hiyo siku unawezaje documents ushago na anakuja kustay nai?
Nilisema nitaleta, we inakumia nini?
Utaleta nini?
Inakumia nini wewe?
Tulia, tuliza, tulieni.
Unajua nini? Kuna venye tu kitu inaendelea tu.
Hawa wanawake.
I make sense
Sawa.
Nitaleta document, nimesema sitaleta
kabisa. Zinabaki
Sikiza, tulia, ongeeni pole
document.
ushago aje?
pole.
Zinabaki ushago aje?
Tulia. Wewe, tulia niwafunze kitu moja, tulia.
Tunafaa sasa na yeye akuwe nazo penye anaenda.
Director J, wacha nifunze hawa wanawake kitu moja.
Afunze.
Wewe na nataka nikufunze, si lazima uapproach issue na kupigia watu masauti. Na wewe vitu zingine ndogo ndogo za watu.
Si nilisema document nitatoa Mogonda, ni nini huyo ananiambia?
Tulia. Tulia. Tulia, nimesema si lazima approach mtu na hiyo sauti kubwa hivyo.
Mimi ananiambia nini huyu?
Alafu wewe na wewe.
Pia ananibeba ndogo.
Tulia. Alafu wewe na wewe. Si lazima ujue mbona vitu ndogo ndogo za Tracy haziko happen venye wewe unataka zi happen.
Wewe nini mbona mtetea?
Wacha kuropokwa.
Wewe si mtetei.
Hapana, inafaa tembee na hizo documents.
Unaropokea nini hapa?
Mbona anaweza chaji ushago?
Sikiza. Sikiza.
Nimesema sitaleta.
Sikiza. Wewe mwanamke nyamaza, nita guy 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 guy.
Umesikia nimesema sitaleta?
Unajua nini? The way kitu inaendelea, alichaji ushago.
Wewe nyamazeni.
Hata anaweza enda kufanya
Nyamaza, akia Mungu moja
Unataka kunipiga bare mimi?
kwa
nitawapiga walai, nitawapiga ai.
Director J. Kuna venye Tracy, hii kitu it makes sense.
Wewe unataka nipigwe bare?
Tracy, sina tembea na hizo documents place unaenda.
Sikiza.
Kuna venye tu anaweza fanya tu fake.
Sikiza. Wewe tulia, nimesema
Nakwambia hakuna document na nitaleta.
Inaweza kuwa fake, inaweza
tulia.
We, inakuwa fake kwako.
kuwa fake. Unajua ni Director J. Yeye ameacha
Nimesema document ziko Mogonda, ni nini uelewi wewe?
sinafaa tembea na hizo documents kila place anaenda. Kuna venye hii deal inaweza inafanya hizi documents zikuwe fake. Lazima nitataka bank statements ama M-Pesa statements ama ni whatever they call.
Ni sawa. Ni sawa.
Lazima nitatake anything.
Nikija ni kali.
Unajua nini?
Ni sawa.
Kuna venye ameacha je
We ni nani wewe?
Wewe
ushago.
Wewe unataka kujua nini?
tulieni, walai tulia. Wacha niambie hawa wanawake kitu moja. Wacha nikwambie nisikize wa Tracy. Ati?
Mimi ananiambia nini huyu?
Cheki.
Ati zinaweza kuwa fake, kuwa fake aje?
Hii kiti, tulia.
Kwani sikuenda Saudi?
Nitakuwasha washa. Tulia.
Wewe.
Unaweza kuwa ukwenda.
Sikiza, sikiza.
Sikuenda, ulikuwa na mimi.
Wewe mwanamke nitakupiga.
Ulikuwa na mimi.
Unaweza kuwa ukwenda.
Sasa nitakupiga.
Mnanitoa salon alafu mnakuja kuniambia stupid things hapa.
Nitakupiga. Nitakupiga.
Stupid things ni wewe.
Hebu nyamazeni haki.
Unajua
Tulia. Nitakunyorosha, nitakunyorosha. Wewe hii kiti ilitengenezwa ujivutevute hivyo, uone ilitengenezwa ukae hivyo ukae straight. Kujivutavuta hapa. Kwani uko na minyoo? Hata director jana hara hapa lakini ajivutivuti venye unajivutavuta nini bana wewe? Hebu kaa vizuri, sijakwambia ulale. Ona huyu mwanamke. Kaa vizuri. Good. Ulikuwa unasema aje?
Lakini bro, hata kama ni kuhara bwana, acha kutake advantage of my sickness.
Ni nini? Sijasema kwa ubaya. Watu wanafaa wajue ukweli. Unajua karibu ukufe usiku walai. Ni hivyo nimesikia.
Sasa unasema nini? Si tubonge kenye imetuleta hapa.
Haya, tuachane.
Salon itafungwa na sijamaliziwa.
Nikifungwa. Sawa, nilikuwa nasema nini?
Hadi you are confused.
Nilikuwa
Ukiingilia story yangu, story ya madocuments.
nasema
Unasema?
documents zika.
Sandra.
Nimesema hazitakam.
Tulia. Nilikuwa nasema Sandra.
Eh?
Yes.
Awe.
Mwambie ache kuropokwa basi.
Na ni nini nyinyi wawili hamwezi kaa mkaongea mkiwa wawili?
Anaropokea nani huyu?
Hamwezi sikizana?
Cheki, nilikuwa nasema.
Si mmetoka kusema hapa tuta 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 tuta. Hawa watu wanatuaktianga.
Kila mtu alikuwa anajisemea.
Wanatuaktia na hiyo ndio kitu.
Kwa kutia tena mitaka business.
Na hiyo tuta utakuja nayo.
Siko hapa kwa entertain mtu, hope na get.
Sikiza.
Sikiza.
Si entertain hapa mtu.
But sasa tukae chini tuongee vizuri, tuanzie maneno mwanzo hadi mwisho kama watu wazima.
Sawa sawa. Sikizeni bana, ni nini? Tulia.
Usikii udema tuli.
Tulia, tulia, tulieni.
Haya, wewe tulia.
Haizi tulia mpaka ropokwe, mpaka aongee, mpaka apigane, mpaka asimame,
Ni demu wako wako. Lazima niongee.
Tulia tu.
Lazima.
We, walai,
Wewe inakuumia.
mpaka arushe mikono,
walai nyamaza.
Lazima nirushe.
mpaka tuwe macho.
Sikiza.
Abdalla, maliza kitu ulikuwa unasema.
Sikiza.
Mimi hata nimechoka na.
Sandra.
Yes.
Kama venye nilikuwa nasema we Tracy, si lazima uko unavuruga watu hivyo. We na wewe.
Mimi nimevuruga nani hadi wewe?
Hebu tulia. We na wewe.
Yeah.
Hautakuwa lazima unajua ati mbona si utulie ni nini?
Lazima nijue, usiniambie ati itakuwa ni lazima.
Hebu tulia, si amekubali, yes, amekubali makosa yake, si utulie na ukubali.
Lazima nijue. Mi lazima nijue, nikubali nini? Lazima nijue mbona aliacha ushago, mbona sitembee nazo.
Wewe mtu akivaa nguo inside out, lazima ujue mbona alivaa nguo inside out.
Mbona hii nguo na hii kesi ni different.
Sikiza, documents ziko home na
Documents nitaleta, sijui nakuumia nini.
Ziko ushago aje na mwenye ako na aje sasa?
before sijui kama Director J huku mwambia atalea Director J.
Utanyamaza wewe. Mimi nitakunyanyua mimi.
Hii kitu ni kama inakuwa affect. Hii kitu ni kama inakuwa affect man.
Tulia, tulia. Ona.
Sikiza bro.
Uja reason with me. Ako ikoje ushago na yako na hii? Si nadhani nafaa utembee na passport yako nini nini na kila kitu.
Okay. Muulize ndio nikuulize, uliacha ushago kwa nini? Na reason ya kuacha ushago.
Wewe inakuumia nini?
Okay, kuna kitu bado nataka kuiget clear. Unawezaje acha document ushago na mtoto huwezi muache ushago?
Mpaka passport, mpaka na mtu hawezi mwacha ushago.
Suko ndio ziko safe.
Na mtoto?
Na mtu ndio yuko safe ushago.
Mtoto ni wangu.
Nilisema huyo mtoto si Tracy ndo alisema tulia wewe na wewe.
Wewe hadi sijui nakuumia nini. Kama unataka wako tafuta wako.
Wewe tulia wewe na wewe. Wewe na wewe nilisema huyo mtoto si Tracy ati amjui kama ni Tracy ndo alisema nani niachie ama mimi ndo nilisema niachie mtoto.
Unajua
Sijui mna judge vitu
So hiyo ya mtoto
Unajua nini?
aje hadi.
achana nayo.
Kwa story ya mtoi tuko kwa documents.
Inafika to a point mpaka mimi mwenyewe naanza kuona, naanza kusikia nataka kuambia huo ukuje na huyo mtoto hapa. Kwa sababu
Tutakuja na mtoi, kwani tumesema tutakaa na yeye,
Lazima mtoi
Mtoto
tutakaa na yeye.
akaa.
anakuja kufanya nini?
Lazima tuone mtoi na lazima DNA.
Hadi sijui anakuja kusikiza stupid things about huyu.
Kwani lazima tuonyeshe, ni lazima tuwaletee mtoi?
Unajua labda hata wewe si baba mtoi ndio unasema.
Eh? Hebu tu reason. Wewe ndio unajua umewahi muona?
Nani alikuambia ati si baba? Mimi nitakugonga.
Acheni kuropokwa.
tulia Tracy.
Sikiza, Director J, wacha kuwa kigeugeu.
Tracy tulia.
Jana tulikuja hapa tukasema
Sijakuwa kigeugeu, ni
Hakuna
tulia.
swali tu nimeuliza.
kukigeugeu.
Si usikiza bro. Jana tulikuja hapa tukasema
Ni swali nimeuliza.
Hadi
tutaleta documents na tulisema ushago, ziko ushago, haukuuliza mbona tuliziweka ushago.
mbona hukuuliza?
Mimi ndo nimeuliza mbona zimeachwa ushago, si Director J.
Haya, ziliacha ushago juu huyu alitaka kuziacha ushago. Atakuja zilete.
Mbona angeacha?
Point yenu ni kujua mbona ziliacha ushago ama ni kuziona?
Mbona zimeachwa ushago?
Wewe tulia.
Mbona sime na passport? Nitulie nini wewe?
We, point yenu ni kujua mbona ziliacha ushago ama ni ziletwa?
Wewe hebu tunyamazie hadi wewe.
Point ni kujua kila kitu.
Which is your point?
Unajua kuna kitu iko.
Ah.
One thing, you two, nyinyi mko pamoja.
Passport unatembea nayo.
Unaona?
Bana.
Si yuko pamoja na mtu yoyote. Mnaniforce tu nikuwe pamoja na mtu.
Siku kuforce.
Sikiza.
Basi ingekuwa Bwana Abdalla uko serious venye nakuaminianga na kuaminia wewe ni mtu mtrue, au ungeongea anything, ungeongea na hizo documents kama umeshika.
Kwa mkono.
Sikiza, bro.
Na zikuwe true, zikuwe
Bro.
Sawa, documents zitakuja,
real.
Bro.
tujasema hatutaleta.
Bro, sikiza.
Na zikuwe real. Msiende kusema mfanye hapa mavitu.
Tulia, tulia. Ubaya yenu mko na midomo mingi, mko na midomo mna.
Tumekwambia tutafake vitu. Tumekwambia tutafake vitu hadi wewe.
Bro, unajua nitaacha hao waongee.
Wewe.
Hata mimi nitawaacha.
Tuache tubonge.
Mimi nitawaacha familia mzima.
Acha tujibonge.
Ona.
Sikiza. Wewe unasema mbona documents
Mbona zikae ushago? Mbona sitembee na passport?
hazijaletwa?
Mbona sitembee na vitu zake zote?
Tulia, hiyo nimesema hiyo ndio hiyo nimesema hiyo si shida yako.
Mbona sitembee kwanza na passport?
Shida yako ni uone ziko hapa.
Hapana, ni lazima tujue.
Si ndio?
Unajua kitu inatu open minds.
Unanichunguzaje wewe?
Mzee acha passport
Unanichunguza
Ah,
ushago.
chunguzaje wewe?
oi bro, nitaenda bana.
Aje. Aje passport ushago.
Unanichunguzia nini?
Tulia.
Aje.
Ah, tulia. Nimekwambia wacha kuhusika na vitu za watu wengine.
Documents ziko Mogonda, zitaletwa.
Si vitu za watu wengine, ni vitu ziko.
Tulia, tulia niongee.
Wewe unasaidia Tracy.
Ah.
Unajua by the way mkiendelea hivi sitaiwaalika hapa tena.
Si ndio watu usitualike juu ni upuzi.
Wewe usikie, wewe urizo na mimi akusaidia Tracy.
Offset. Oh, wallahi mtu akiinua sauti tena nje.
Siko saidia mtu yote bro.
Yeah.
Siko saidia mtu yote.
Na mimi sifurahi.
Mimi nasema bro, Director J, wacha nikuulize.
Inakuuma.
Wewe tulipokuja hapo ulisema aje tukuje na documents. So mimi kitu na expect niulizwe ziko wapi do?
Ziko wapi documents?
Ziko wapi documents? Not mbona mliziweka kwenye ziko.
Tumeliacha Mogonda.
Wewe tulia. So bro, sikiza.
Na unajisikia by the way.
Si wache nijisikie, wewe inakuumia nini?
Wewe tulia wewe.
Aje.
Inakuwasha wapi?
Au ni big deal.
Si uongee tu kama mtu mzima. Mtu mzima ni mtu mwenye ana reason kabla ya.
Tulia. Tulia wewe.
Lazima uanze kufanya fanya hivi.
Hebu niache hadi wewe, mimi unaniambia nini?
Hebu tulia wewe na hiyo ghetto yako na wewe nyamaza.
By the way, hii kesi yenu inanipea stress day in day out.
Hadi nyinyi msiniambie.
Bro, sikiza.
Unaona?
Yaani nilikwambia utaondoke lini?
Wewe na wewe jaribi, wewe na wewe sikiza.
Hata mimi hata saa nyingine najiuliza ni kwa nini niliingilia hii kesi yenu.
Sisikize bro. Sikiza, hata sisi tunajiuliza mbona uliingililia hii kesi yetu.
Mna yani
Mi hata sijiulizi, mi niko tu, hata ulifanya kitu right.
Sikiza. Sikiza.
Ni mbona documents, mbona sau passport ushago na amekuja kustay nayo, una get?
Wewe inakuumia nini?
We ni nini?
Nitakupiga.
Si utulie. Si relax.
Inakuumia?
Nitakupiga. Oe, nitakupiga.
Inakuumia nini? Si umeshaambiwa mbona?
Walai nitakupiga.
Oe, nitakupiga.
Siashaambiwa ni mbona, ni nini
Nitakupiga.
Ukiinua mikono tena.
tena? Nitainua, si ndio hizo nimeinua.
Ukimshika tena.
Enda mshika.
Wacha tulia hapo. Oe, tutakuacha. Oe, nitakupiga. Oe, nitapiga uma, nitakuacha washa.
Simwache drama mkae chini.
Nitakuacha washa, tulia.
Sinyo ili mwache drama.
Tuache drama na wewe unaleta drama hapa.
Lakini mbona umpige? Si uongee, kwani hiyo mdomo yako ni ya kazi gani?
Ah. Cheki.
Ni kama anisikike kenye nasema.
Sikiza.
Hebu
Wa
Sikiza bana.
bwana yenu anaongea.
Sikiza bana, mimi ndo kitu ya mwisho anasema juu sikae hapa kuargue na watu, kupiga pigana na watu. Hii ni upuzi. Watu hata watafikiria tunawachezea akili. Na ni kitu real. Hii ni ujinga. Watu huko nje wakiona tunarukaruka hapo watadhani tunawachezea. This is bullshit. Mimi sitakangi kuitwa kwa biashara za ujinga hivyo.
Sawa, sema kitu gani?
Kama naweza ambia mtu anyamaze nataka kusikia mwingine apiga mtu ni nini?
Itabidi watu waende hadi ile time yenye watajisikia kuongea.
Wacha watu, kwani mimi ndo naumia?
time yetu jisikia kudia documents zitakuwa
Sikiza bro. Sikiza bro. Sitaki kusikia wacheni kudigin mpaka sasa mtadigin mpaka mjue sufuria tunapikia kama imetoboka na ama haijatoboka. Bro, let us take things seriously. Wacha tuongee vitu zina make sense. Niulize documents ziko wapi? Ziko home. Mbona hajaendea? Hujui si anaenda salon? Kwani angeenda kwao akiwa amechakaa? Na ni mtu ako na business. Ama ndio huyu fungua wewe na wewe si wafungulie hiyo kofia one.
business
Niwafungulie nini?
Ni mtu alikuwa salon, ni mtu analia anaenda salon. Mumemuita kutoka salon. Sitetei mtu. Documents mnafaa mtuambie director je useme kesho nitakuwa free. Nitawaita hii time nataka mkuje na hizi documents.
Nangojea mlete documents mimi.
Sasa ningeenda Mogonda nikiwa
tele ingekuwa
Haya tumewambia alikuwa anasonga nywele, kesho anaenda ushago alete hizo documents.
nimechakaa hadi wewe. Aya, ndio niingie Mogonda.
Shida ni gani? Shida ni gani?
Okay.
lakini shida ni kuna kitu hapa
Ninaumia nini?
Shida ni kitu gani make sense?
kuna kitu make sense. Nataka tu muni make ni hata ufikirie kama mtu mkubwa uni make ni understand.
Haya nafikiria, nimefikiria, nimekuelewa, lakini sasa
Aya, si
Wacha
already
unisikize.
ongea, acha ongea.
Utanisikiza.
Okay, Sandra ongea.
Imagine me I thought mtu unafaa utembee na passport yako. Au hujui ni kama ni mtu ana work.
Sasa sio tulishajibu.
Wacha ongee.
Sikia, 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 sikia.
Ni nini tena huyu namu?
Si utasikiliza.
Unajua time ninaenda na nafaa naenda salon.
Ona, ni mtu mwenye anajua anaweza travel time yote kwenda kurudi job. Si anajua hivyo ama kwenda mahali pengine. Singe inafaa tembee na passport hadi huku nai. Inafaa tembee na hizo mavitu zote.
Yeah.
Nini ameacha ushago? Unajua kuna kitu hapa ameacha ushago mbona?
Reason ya kuacha ushago ilikuwa gani?
Kani ukweli
Reason ya kuacha ushago ilikuwa gani? Sorry guys for this. Reason ya kuacha ushago ilikuwa gani?
mimi inafaa mpaka najiuliza kama unaweza enda kufake hizi mavitu. Ushago aje? Naye mwenyewe anastay naye aje?
Okay.
okay, na get point ya udem. Na get point yako Sandra. Unaogopa anaweza enda kuforge hizo vitu.
Juu unajua si hata
Ushago na tao ni wapi unafaa kuforge hizi vitu? Si ni tao. Lakini sasa ama fanya aje as a man, wacha nitoe conclusion.
anaweza toa nini?
Anaweza sema ziko ushago, wewe ndo apata time ya kuforge.
Sikiza, as a man, wacha nitoe conclusion. Director J, kesho enda na udem ushago.
Unajua tu vizuri ya hizi na ushago. Unamwambia kitu iko impossible.
Haya wewe kesho enda na udem ushago.
Twende wapi? Twende na nini? Huyu niende naye wapi?
Sasa fanya aje bro? I'm running out of time.
Hadi mimi nafaa naenda salon, sijui tunabonga nini hapa.
Me too.
Juu sasa hatutaielewana.
Hadi ni vitu zenye hazi make sense.
Mimi nimechoka. Mimi yenyewe nimechoka.
Until mjisikie kuongea ndio mimi.
Not until tujisikie
Hizo vitu
Zi.
kuongea. Wewe huwezi enda na udem kwani?
zinaweza tu, acha nikwambie, si lazima ndio ushago, zinaweza tumwa, una get.
Kuna kitu nilisema hapa. Kuanzia saa hizi. Mimi kitu nataka sana, nataka tu nijue exactly kama huyu for real alienda kwenye anasema. Sawa? Unaona? Na mambo mingi hizi kuongea mingi haita make sense.
Haita make sense bana, mimi nimechoka.
Until mkuje na documents, until wewe ukuje na documents.
Nimesema nitakuja nazo,
Na
Sawa, sawa.
sijakataa.
lazima tutacheck simu yake tu.
Until ukuje na documents, utaisikiza tena. Usiwahi karibia kwa hii show tena.
Hadi mna bored.
Sawa. Abdalla, fiti.
Ni kweli bro.
Hapo sawa.
Hapo sawa.
Akuje na hizo documents
Lakini mimi kitu
Kwani nimesema sitakuja nazo?
na M-Pesa statements na hizo transactions zote akuje nazo.
nahakikishia watu, sikiza sikiza Director J.
Naziandika hapo ziko.
Wewe tutatoka hapa tutaongea pale nje. Twende tujue venye hizi documents zitakuja bila ujanja kupigwa kama nivyo ndo mnafikiria. Mimi na wewe. Hawa wanawake wanajaribu kuonyesha watu hapa nje venye wao ni vijogoo. Sawa? So na mimi siwezi deal na vijogoo. Unacheki? Twende pale nje, wewe si ni mtu wa watu, huwezi danganya, huwezi lalia mtu. Nataka twende pale nje tufuatilie hii story. Tuje tujue mimi na wewe tunaweza enda ushago tuchukue hizo vitu. Ama nini na nini, ama zinaweza tumanwa.
Naweza enda?
Ama tunaweza chukua mtu mmoja nini nini. Yaani tujue tu venye Zitafika bila ujanja kama hivyo ndo mtu anafikiria. Unacheki? Zikuje ziletwe hapa. Mazee, mbona tu hatuwezi ongea venye tumeongea hivyo? Nimechoka bro. So hizo vitu Director J, tutoke pale nje after kumaliza vitu zako tutaongea. Tuone venye zinakuja.
Umekubali kwenda kwa nyumba ama hujisikii na hiyo nyumba sasa hivi?
Bwana bwana niangalia. Anangoja tu niseme hapana.
Si ujibu tu swali umeulizwa, hajakuuliza kama mnaangaliana.
Sijui ananiingililia nini.
Ameuliza
Wewe nini class unashinda ukimtetea?
si mtetei bana, ni venye nimechoka.
Wewe inakuumia nini? Wacha nitetewe.
Wewe na wewe unyamaze wewe.
Acha nitetewe.
Sitetei mtu yoyote bro. Si nilikwambia niko na vitu nakimbia kufanya bro. Yeah, so mimi nikiona mtu ana tulia ba awe.
Wewe unarudi kejani ama urudi?
We.
Anarudi kejani ama arudi?
Director J bana, nataka kuenda.
Cheki. Tumemaliza show. Endeni. Endeni.
Hadi naenda salon mimi.
Haya, enda. Enda hata wewe enda. Bro, kwa venye nimekuambia wewe nitafute pale nje tuongee bana.
Look at him.
Mimi yenyewe siwezi endelea kukaa hapa.
Sandra. Hii maneno mingi ni yenu mko wawili.
Bana.
Unaona? Mnaweza solve vizuri sana mko wawili. Abdalla. Usitake kuona udemu.
Mbona ni mkono bro?
Sawa.
Mbona?
Hii 200K yake already ishazaa kulingana na vile niliona zile boutique ishazaa. Na nina get reason yake kukataa, reason yako ya kukataa hizi vitu zikiuzwa.
Sasa bro, wewe ukisema hivyo ukiambia huyu ati zimepanda, Tracy ataanza kusema zimepanda.
Unaona?
Hii story haitaisha bro.
Haitaisha.
Wacha mtu sasa hata mimi hata ninachanganyikiwa the more, yani ninachanganyikiwa.
Okay, what do you mean? Because me maybe you get point yangu.
Mimi namaanisha Tracy akianza kusema, huyu akianza kusema vitu za Sandra akianza kusema vitu zake hiyo boutique ati imepanda nini nini. Ama unamaanisha nini bro?
Okay, nimemaanisha ile ni kazi imepik.
Ile ni kazi imepik.
Unaona?
Yeah, right.
Unaona? So maybe we can use law at least to get hii kitu iende vizuri. To get justice kwa Sandra na kwako na kwa kila mtu. Unaniget? Kila mtu atoke hapo akiwa roho safi. Kwa sababu tunaweza sema hapa tu agree, umpatie hiyo nini ndogo unasema unampatia hiyo branch. Na huyu msichana mwingine unasikia hawaelewani kabisa, hawataki kusikizana. Although pia mimi kuna hako ka trick umetumia kamenibamba. Hako kanyumba kamenibamba.
Kale kanyumba. Umeona sina kwambianga.
Bado mko na tu. Bado mko na tu. Tuta. Ungesema nita na huyu mwingine aseme nita, basi kungekuwa na wao. Which means huyu apotee leo mtaungana mtafute.
Si ni kitu iko bro. Si mimi naambianga watu pale nje. Ni kitu iko. Hawa ni watu, ni kama venye unajua mtoto wako kama uko na mtoto. Ni kama venye unajua ndugu yako tabia zake zote. Hawa ninajua tabia zao zote. Hawa I know them more than even themselves as they know themselves.
Sana.
People can change in a minute.
Okay.
Hope you get it.
Sawa.
Hebu Sandra kuja hapa. Tumalize kesi tafadhali.
Tafadhali maliza bro, naenda wallahi, nimechelewa. Wallahi yani nimechelewa kabisa.
What is your final say in this case?
Final say aje. Mimi hakuna business mimi nakubali ati Tracy apewe.
Okay.
Mpaka documents ziletwe hapa tuone ni real documents, mpaka hizo transactions za M-Pesa ziletwe hapa zote. Mpaka passport, mpaka air ticket, mpaka everything. Na pia mpaka simu tufuatilie hizo ma video calls manini.
Welcome to
Na pia kuna obvious, kuna vile tu akiwa huko akona video call, anapiga picha na get. Lazima tena tuone hizo vitu zote.
Seriously, hata video call.
Na kama ni ukweli alikuwa majuu vile ana claim. Na kama ni ukweli alitumia huyu mtu pesa na hakumweka kwa business ama kuandika jina yoyote tu kama third party, lazima tutatafuta tu njia akue fair. Una get?
Perfect.
Hiyo ni kama itakuwa everything itakuwa real.
Yeah.
Na ni kama everything tutaona iko inatusatisfy, inasema aje ni ukweli udem amekuwa Saudia, ni ukweli ametumia uboy pesa, ni ukweli mtoi ni wake.
Okay. Ndugu yangu, I hope your wife hapa amesema the final say. Uko na yako? Ungetaka kumjibu maybe ama kukanusha ambayo amesema
Ako sawa, mimi sikatai, ako sawa, aonyeshwe documents, aonyeshwe mtoto wa nini bro?
na mtoto.
Nilisema mtoto wangu hasaiguziwa hapa. Wewe nitembelee pale nyumbani kuna mtoto utamuona.
Mimi naweza kuja.
Nitembelee pale nyumbani uone mtoto. Mtoto wangu kuletwa kwa vitu kaa hii. Hii hata kama ni serikali mnataka kuje nishike, wacha wakuje lori mzima. Wacha Wacha kama ni watu wanataka kunipiga, wacha wanipate hapo nje wanipige, lakini mtoto wangu kwa hii story nilisema no, na that is a no. Documents muonyeshwe, business venye umesema, kila kitu venye umesema sawa, lakini mtoto wangu kwa scene nope.
Sasa no. Okay.
Si unajua yule mtoto ako na respect yake? Nope.
Na hizi vitu zinafaa zifanyike as soon as possible.
Bas. Lakini tumekubaliana hapa kwa mtoto nilete hizo zingine, lakini
Hiyo story ya ushago utamaliza lini? Juu wewe ndio unaenda kununua. Juu bibi yako huyu mwingine crazy sana.
story ya ushago
Amesema tumemtoa salon.
wacha nishughulikie kesho.
Wewe ndio umesema hata tumemtoa kesho.
Wacha kesho nishughulikie.
So
So maybe kesho kutwa upate in 2 days time.
in 2 days time nitakuwa hapo.
Tumeelewana, mtoto wangu asi
Mimi hata siko secure.
good. Mtoto wangu asilete kwa biashara hapa.
Hauko secure zin?
Niko tu insecure tu.
Aje.
Hii story na kila kitu. Mtu unawezaje sahau passport na kila kitu ushago? Unajua unaweza itwa business, unaweza itwa job.
Sasa hiyo bro ni kurudi kwenye tulikuwa na mimi.
Na nikuulize ndugu yangu, hiyo shop yenye huyu alikuwa ana operate kila wakati, saizi kukiendelea hivi, si basi arudi pale aendelee tu kwa uko na shida?
Niulize. Wapi shop gani?
Main shop.
Main shop.
Main shop kutakuwa na shida juu saa hii niko pale mimi
Kivyako.
kivyangu niko pale, sitaki mtu yote pale. Kwa nini nasema hivyo? Hizi fights Director J itafika 2023 inshallah, kwa uwezo wa Mungu tukifightia hii kitu haitutaipata conclusion. Akirudi Tracy atasema hata yeye akuje kuuzia hapo pale, tutawatafuta tena mkuje kurekodi vita zingine juu hiyo ni scene nyingine tena umejiletea pale.
Okay,
Wacha nikuwe pale.
Okay, umenipatia jibu poa.
Good.
I guess Tracy, nini, Sandra.
Sandra.
Uko poa na hiyo
Mimi bora nipewe boutique.
boutique. Mama wako ama watu wa home wanasema aje?
Hata sitaki hata kuongelelea. Sitaki hata kuleta tu, yani sitaki kuleta, sijui niseme aje. Sitaki hata kufikiria, sitaki hata kuongelea hiyo story. Juu it's just too much for me to bear.
Okay. I'm sorry for that. Bwana Abdalla, nimeshukuru sana kwa kuja kwa show.
Asante.
Nime appreciate sana ndugu yangu. Sandra, mta have a good night. I guess leo mtaandamana hivyo wote, sijui kama Tracy akiwaona kutaharibika. But you guys can talk maybe. Bado nimesikia kuna two. So mi kitu napenda sana ni amani between you guys. So mkiwa watatu hivyo, mkiwa among you watu watatu mnaweza kuwa fine.
Ati perfect couple.
Nimesema mnaweza kuwa fine. Sijasema perfect couple. Mnaweza kuwa fine, mnaweza kugawana, mwenye anaenda aende, mwenye anabaki.
Ningeshangaa.
Abdalla, uko ready kuachilia mgani?
Siko ready kuachilia mtu yoyote.
So uko sawa na wao wote?
Mimi niko sawa, si nasemanga hivyo kila siku.
Sawa. Tusianze topic ingine tafadhalini.
Tafadhali unaweza enda jamani, ama umalize show bana tuende.
Sasa iko sawa, iko sawa. So guys, shukran for the support, for everything. With Abdalla was not lying. Nimekuwa na siku ingine noma sana. Kuhara, kutapika, manze sijui shida ilikuwa gani, but thank you kwa wenye already wamenipigia wakajua situation yangu and wakaanza kuniombea hapo hapo. So asanteni sana. I'm feeling better. Nimetoka kwenye nilikuwa, nitoka usiku fika hapa nikapata shughuli kuna kadhaa zimefanywa. I appreciate for wenye wamefanyiwa kazi and wenye wame stay tuned. Shukran, na tuzidi kwa pamoja. True K, one Kenya, one love.